Life Fitness Showtime. Mtazamaji wa UKC TV, hii ni gym ambayo iko hapa maeneo ya Mbezi Koba na ndio gym ambayo TONY Rashid anafanya training yake hapa ya mazoezi kwa ajili ya pambano lake la kimataifa litakalochezwa mwezi wa 9 tarehe 3 wapi pale Bungo Plaza, usio ya Ebane, hapa nimekuja kutembelea mazoezi yake na kuangalia maandalizi yake jinsi yanavyokwenda ili tuweze kupata story kamili na picha halisi kuhusiana na pambano lake la kimataifa atakayokuwa anatetea ubingwa wake, umeona, na kucheza na bondia ambaye anayetoka nchini Afrika Kusini anaitwa
Bongani Mahlangu.
Umeona? Ya, mambo vipi?
Poa sana, tunashukuru.
Inakuwaje?
Fresh sana.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie kwanza mpaka sasa maandalizi yako yakoje?
Mpaka sasa hivi maandalizi yangu yako vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, kiafya nipo vizuri na mazoezi ni ya mwisho mwisho tu ya kumalizia hapa ndo tupo tunamalizia. Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri, yani nipo nganga kama chuma vile.
Vizuri sana. Hebu tuambie huyu mchezaji unayecheza naye kutoka Afrika Kusini unamfahamu lakini au ulishawahi kuonana naye, ushawahi kucheza naye au unaifahamu historia yake ya kimichezo?
Sijawahi kuonana naye ila historia yake naifahamu kwa sababu ni champion mkubwa huko South Africa, ni bingwa ambaye anashikilia mikanda mikubwa tu huko nyumbani kwao South. Kashaenda nchi nyingi kacheza na hajawahi kupigwa KO. Ila naamini mimi ni mzuri zaidi yake, na nachotaka tu kuambia Watanzania na niotoe hofu kana kwamba kazi ni ile ile, kazi ni ile ile.
Vizuri sana. Vipi mpaka sasa katika maandalizi yako, changamoto gani ambayo unakumbana nayo kiasi cha kwamba unategemea kabisa kwamba changamoto hii iwapo serikali itakufanyia wepesi na ikakusaidia kukuwezesha kuendana na changamoto unazokumbana nazo utaweza kufanya vizuri zaidi katika mashindano na mechi zako za kimataifa?
Changamoto ni nyingi ambazo tunakumbana nazo mabondia, japokuwa sasa hivi ngumi inaendelea kukua na tungependa tu watu waendelee kujitokeza kutusapoti, kwa mfano makampuni wawekeze kwa mabondia ya, na vile vile serikali pia. Serikali yetu iangalie pia mchezo wa boxing, japokuwa sasa hivi boxing inakuwa, ila izidi kutolea macho kama mpira wanavyotolea. Umeona, makampuni waendelee kuwekeza katika ngumi, waendelee kutudhamini, udhamini tunahitaji, na media kama hivyo ambavyo mnazidi kutusapoti, naona ngumi inazidi kukua. Hivyo changamoto japokuwa zipo nyingi, tunajitahidi kupush kadri ya uwezo wetu, na ningependa tu kuambia Watanzania tunashukuru kwa support ambazo tunazipata na support ambazo nje ya nchi tunazipata. Kwa mfano kama mimi hapa nina support ambayo nasapotiwa na watu kutoka hata Marekani. Ya, kwa hiyo ningeendelea kupata support zaidi, nafikiri tungeendelea kukua ni kimchezo zaidi, tufike mbali. Kwa mfano kama ngumi, kama zamani watu walikuwa wanajua uhuni, lakini sasa hivi ngumi sio uhuni. Watu tuna train katika majimu mazuri kama hivi, umeona? Tunatoka mchangani tunakuja kwenye majimu mazuri kama hivi. Kwa hiyo serikali na majimu kama hivi waendelee kuwekeza katika ngumi. Kwa sio mbaya mtu hata akiwa kama tuseme ambassador wa kinywaji fulani, ambassador wa gym fulani, umeona, bondia ambassador wa kitu fulani, yani ingekuwa inatupushi sana hiyo. Kwa hiyo ningependa tu kuambia makampuni waangalie pia upande wa ngumi, waangalie upande wa ngumi na watusupport ili tufike zaidi, kwa sababu ngumi ni biashara. Ngumi ni biashara na ngumi ni kazi.
Asante sana.
Huko nje watu mabondia wa nje wanafanya vizuri kwa sababu mabondia wa kule wanadhaminiwa sana na makampuni. Unakuta bondia analishwa, bondia anavalishwa na makampuni. Tofauti na sisi tujipige sisi wenyewe, ndugu zetu mtaani mtaani watusaidie, umeona. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, lakini vipaji vipo vingi Tanzania na ngumi zinapigwa kweli Tanzania. Yeah.
Yeah, una kipi cha kuambia na una mpango gani kuhusiana na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania?
Kitu tu cha kuambia mabondia wenzangu wasikate tamaa, kwa sababu hamna kitu ambacho kinatokea tu ghafla kukua. Tunaanzia chini tunakuwa. Kwa hiyo wasikate tamaa, japokuwa changamoto ni nyingi katika ngumi. Wakaze, naamini ipo siku watafikia ndoto zao. Naam.
Je, wewe kwa sasa hivi una mpango gani katika kutoa changamoto na hamasa kwa mabondia wenzako hapa nyumbani Tanzania?
Changamoto na hamasa kama nilivyowaambia tu, wasikate tamaa, wafanye mazoezi. Kitu kikubwa katika ngumi ni mazoezi. Mazoezi ndo uchawi, ndo kila kitu. Vile vile nidhamu ya mchezo, nidhamu ya kwa watu ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo watafika mbali endapo watazingatia vitu kama hivyo. Naam.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.